Ya, kija kwenye upande wa teknolojia ambazo tumekuja nazo kipindi hiki cha Nane Nane, kwanza ni teknolojia za ng'ombe bora wa maziwa, ng'ombe wa nyama, lakini pia tuna teknolojia za malisho mbalimbali. Tuna malisho jamii ya nyasi, tuna malisho jamii ya mikunde, lakini pia tuna malisho jamii ya miti malisho, wanaita multipurpose trees. Pia tuna teknolojia za chakula cha wanyama wasiocheua kama kuku na nguruwe, lakini pia kuna teknolojia za udhibiti wa magonjwa ya mifugo pamoja na teknolojia mbalimbali ambazo zipo hapa katika kituo hiki. Tuna wadau binafsi wengine wanaojihusisha na mazao ya ngozi kama mikanda, viatu, ambazo hizo ni ngozi ambazo zinatokana na wanyama bora kama ng'ombe na mbuzi. Kwa upande wa mifugo hasa ng'ombe, tuna teknolojia bora za mbegu bora za malisho. Kwa mfano tuna malisho ya nyasi jamii ya Rhodes, lakini pia tuna malisho jamii ya Desmodium ambayo ni jamii ya mikunde mikunde. Ya, na pia kuna malisho ambayo ni jamii ya miti malisho kama Lukina. Pia kwa upande wa vyakula tuna jiwe lishe la ambalo lina jiwe lisho hilo limetengenezwa kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Jiwe lishe hili lina virutubisho muhimu kama madini ya calcium, madini ya mifupa, alafu kuna madini ya chuma na virutubisho vingine vya muhimu. Upande wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe ambao wapo hapa wanaweza kutoa wastani wa lita hata 20 kwa siku, yule ambaye anatoa maziwa mengi zaidi. Lakini kwa yule wanyama wapo wastani wa kufikia kilo 500 mpaka 650 kwa ng'ombe ambaye anafikia umri mkubwa kabisa.
Mambo ambayo tunadili nayo sisi kama wakala wa maabara ya veterinari, jambo la kwanza katika haya maonyesho, sisi shughuli ambazo tumejikita sana ni kufanya utafiti wa magonjwa ya mifugo. Tunafanya utafiti wa magonjwa ya mifugo. Pili, tunafanya uzalishaji wa chanjo na usambazaji wa chanjo za mifugo. Tatu, tunapima ubora wa dawa za kuogeshea mifugo. Vile vile pia tunafanya usajili wa viuatilifu vya mifugo. Jambo la nne, tunatoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa wafugaji wote. Katika hayo mambo ndio ambayo tunadili nayo sana katika kituo chetu cha wakala wa maabara ya veterinari. Kitu ambacho tumelenga kikubwa kukifanya katika maonyesho haya Nane Nane, kwanza tunatoa huduma ya kupima huo ugonjwa ambao unaenezwa pia kwa binadamu ambao unatokana na wanyama kutoa mimba au unaitwa ugonjwa wa kutupa mimba, kitaalamu wanaita Brucella. Huu ugonjwa katika kituo chetu sisi cha wakala wa maabara ya veterinari tunaweza kupima, tukachukua sampuli, tunaweza kuzipeleka maabara na kuweza kupima kutambua huo ugonjwa. Pia vile vile sio kupima tu, hatujaishia hapo. Pia tumefanya utafiti tukaweza kutengeneza chanjo ya kuweza kukinga mifugo yetu ili walau wakulima na wafugaji waweze kupata unafuu. Kwa hiyo tuna chanjo ambayo tunachanja mifugo yetu kwa ajili ya kukinga huo ugonjwa ambao unaitwa Brucella ili kuzuia maambukizi kutoka kwa mfugo kwenda kwa binadamu. Na huu ugonjwa umekuwa ukisababishwa sana na watu wanaokula nyama ambazo hazijachemshwa vizuri au hazijaiva vizuri. Nyama imepikwa lakini haijaiva sawa sawa. Vile vile unaweza ukasababishwa na mtu kunywa maziwa ambayo hayajachemshwa. Kwa hiyo sisi kama kituo tuna wajibu wa kuchanja mifugo yetu au kuelimisha wafugaji waweze kuchanja mifugo ili kuweza kuzuia ugonjwa usije kaenea kwa binadamu.